Unajua, kuwahudumia wanawake wawili kwa wakati mmoja inahitaji kidogo uwezo fulani hivi ili uweze kuwahudumia, lakini sasa unapokamilisha hilo swala la kuwahudumia, kibarua kikubwa kinabaki kwao wao. Sasa je, wanaelewana kuwahudumia vizuri? Unahudumia wao wawili wakiwa wana utofauti kidogo, mapenzi hapa yanakuwa kidogo na ukakasi, yani utakuwa na umiza akili sana kwa control wote wawili, yani kumtuliza huyu then unamtuliza yule. Sasa alipoenda kuolewa Queen Darleen pale kwenye ule mji alikuta kuna mwanamke mwingine. Sasa yeye ikawa ni mke mdogo. Sasa baada ya kuwa mke mdogo katika familia ile, mambo ya hapa na pale, maisha yanaendelea, lakini sasa kumekuwa na utofauti baina ya mke mkubwa pamoja na mke mdogo ambaye ni Queen Darleen. Sasa wamerushana vijembe kupitia mitandao ya kijamii. Queen Darleen anamrushia kijembe mke mkubwa na mke mkubwa naye anajibu kwa mke mdogo. Hii kidogo inakuwa na namna fulani hivi ya kutokuelewana kwenye familia. Mwisho siku hapa kutakuwa na vita kubwa sana. Yaani mtu akikutana hapa zitapigwa ngumi, kama sio ngumi basi kumwagia na maji ya moto. Sasa sijajua kwa mume yeye kama yeye anawamudu vipi hawa watu, na inatakiwa akili kubwa sana kwa control hawa watu mpaka wawe na akili moja waelewane. Sasa mmoja anasema kuhusiana na mambo ya talaka, sijui Queen Darleen anatembea na talaka tatu kwenye mfuko, kwenye mkoba wake, vitu kama hivyo. Of course imekuwa ni mambo makubwa sana. Yaani kwa kawaida wewe unaweza kuona kama ni fresh tu, lakini kiuhalisia ndani yake hii haiko sawa.
Usipende kuongea ongea kwamba oh, sijui umenizidi, ni mzuri kuliko wewe, sijui nini. Wataka kujua mimi cha kuzidi? Wataka kujua? Sawa, umenizidi kila kitu, kila kitu umenizidi, uzuri umenizidi, pesa umenizidi, dhambi, lakini mimi sina weusi mapajani, simtishi.
Nahisi bado mazungumzo hayajanihusu, sio mada yangu inayozungumzia, kwa sababu sina unachokisemea. Halafu tuseme ninayo makofi mwili mzima, ila mi sina talaka hata moja juu ya kwamba umtishi. Ona ngapi unatembea nazo kwenye pochi? Alafu kaganda sasa kutoka atoki, yaani hapa ingii mtu atoki mtu. Kama upo tulia, kama moja unarukaruka kama bisi ili weje, si upo tulia babu eh? We tulia, kama upo we tulia, yaani we tulia, ushajulikana kama upo basi. Waarabu tunasema khalas, kwa kama.